Nimalizie kisa kimoja, Sheikh Mkalinga.
Naam.
Kuna watu fulani walikuwa wamesafiri, walikuwa wapo katika bahari na meli kwenda mahala na meli yao, wakapata mtihani baharini kule. Basi katika kusurvive, katika kuhangaika hangaika, bwana mmoja yeye akapona, akajikuta yupo katika kisiwa mahala. Alipofika kwenye kile kisiwa, yule bwana yuko peke yake pale na nini, huu mtihani gani ya Rabbi umenipa? Basi akaona hakuna namna, hakuna bahari kubwa, akiangalia hakuna ufuo, hakuna mtu yote anaweza kuja kumuokoa, yuko katika kisiwa. Yule bwana akaanzisha maisha yake pale kwenye kisiwa. Basi alichokifanya, akatafuta mti ambao imeungana, akatengeneza mfano kama wa kiota, kama kijijumba juu ya mti, akawa anakaa kule kwenye kijijumba. Maisha yake anakwenda, akawa anakula matunda ya porini kwenye kile kisiwa, anakula matunda, chakula hamna. Alichokifanya siku hiyo, akabahatika, akatengeneza moto kupitia vijiti vile, akapekecha, akapata moto.
Akapekecha.
Basi kwa kuwa kulikuwa na baridi na nini, bwana akawa anaota moto, moto wake mkubwa akaweka pale kama hicho. Sasa amelala usiku, ule moto wakati unawaka ukaenda ukanasia kwenye nyasi za kile kibanda chake kule juu. Kile kibanda kikaanza kuungua. Yule bwana akateremka chini, akaanza kumlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu umenipa mtihani kama huu, nimetaka kuzama kufa kwenye maji, nimekuja kwenye hali ngumu kama chakula hakuna, kula matunda, nimetengeneza kijibanda changu juu kule nako Mwenyezi Mungu nimeweka na moto nako nacho umekiunguza. Mwenyezi Mungu inakuwaje? Mbona mitihani hii unanipa mimi tu? Inakuwaje? Kumbe wakati kile kibanda kinaungua kule juu, kulikuwa na meli iko mbali, wanauona ule moto.
Wanauona ule moto.
Sasa ni katika moja ya ishara kuonyesha kwamba kuna mahala pale kuna mtu anataka msaada. Wale watu wa meli wakaanza kuja kuufuata ule moto, wakajua itakuwa kuna mtu anataka msaada kule. Wakaanza kuja wale watu, kuja wakaja wakaja mpaka kwenye kile kisiwa. Walipofika wakamkuta ule bwana yuko pale. Ah, bwana imekuwaje? Yule bwana akaanza kuwapa mkasa, bwana ilikuwa 1 2 3 4, lakini hapa nikapata mtihani, kibanda changu kikaungua. Akambia si sababu ya kuja hapa, tuliona kile kibanda kimeungua, ndio maana tukaja hapa. Kwa hiyo kuokoka kwako wewe ni hiki kibanda kuungua moto. Yule bwana akasema alhamdulillah, kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa ana jambo lake alilokuwa amelipanga. Kwa hiyo kuna mitihani ikija, Sheikh Mkalinga, Mwenyezi Mungu kuna sehemu atakukupeleka. Kuna watu Sheikh Mkalinga wanaweza wakakufukuza kazi, kuna watu wakakufanya fitna kwa bosi, kuna watu wanaweza wakakufanya wewe usipendwe na watu, lakini yote hiyo mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko siku wale watu waliokufukuza, wale waliokuona wewe hufai, iko siku atakukuta huko mahala pakubwa zaidi ya pale ambapo amekufukuza. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtazame Yusuf alayhi salam, kaka zake walimchukia, wakamchukua wakaenda kumtupa kwenye kisima. Yusuf akafungwa katika gereza. Yusuf baadaye akawa ni mfalme. Yusuf akawa ni mtu mwenye heshima. Kwa hiyo kuna baadhi ya na yeye akawa anagaia chakula na ndugu zake wakaja akawafadhili.
Na yeye akawa anagawia chakula wale
Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya nyakati Mwenyezi Mungu kuna kurasa ngumu anakupitisha ili uje kuwa mtu fulani. Watu wengi hawajui kwamba kuna mitihani ikija kwenye maisha ni kurasa ngumu Mwenyezi Mungu anakupitisha. Kuna mahala fulani Mungu atakupeleka, lakini huwezi kufika kule, lazima kwanza uanze kupitishwa kwenye hatua ngumu. Behind every successful man there is a painful story. Sheikh Mkalinga. Kila mtu aliyefanikiwa nyuma yake kuna story ngumu iliyowahi kumuumiza. Huwezi kufika kwenye mafanikio kama huna story ngumu. Kwa hiyo mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona watu wanakuchongea kwa bosi, ukiona watu wanakufanyia fitna, sema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu kuna sehemu nzuri anakupitisha. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye mitihani yote aliyokuwa anaipita, yeye alikuwa anaamini kwamba hizi ni kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale waliompiga mawe Taif kule, walikuja malaika wakamwambia, sema unataka nini? Tuchukue mlima wa huku na mlima wa huku tuwapande wawe kama chapati watu wa Taif. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakulitaka hilo. Alijua kwamba ile ni mitihani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anampitisha na wale watu hawajui kitu, na akaomba dua, Allahumma hdi qaumi, Mwenyezi Mungu aongoze watu wangu, fa innahum la ya'lamun, kwa sababu hawa hawajui wanachokifanya. Aliwaombea dua. Lakini Mtume Muhammad akaja kuwa mtu bora, akaja kuwa na sharaf, baadaye akarudi Makka akaikomboa Makka. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila hatua anayokupitisha ana sababu yake.